Mungu Baba uishie mahali pa kuinuka, tunakuja mbele zako watoto wako ambao umetupatia neema ya kuona asubuhi njema. Mungu wetu, umetupa neema ya kuwa ndani ya vyombo ambavyo ni magari, ukatufikisha katika hema la salama. Mungu tunakushukuru, tukikuonyesha na wale ambao wako njiani na wale ambao wangali nyumbani, lakini wakiwa na kiu ya kuja kukusanyika pamoja nasi. Tunaomba uendelee kuwatia kiu Baba, ili waweze kuendelea wafike mahali hapa. Asante Mungu kwa kuwa wewe ni Alfa na Omega ambaye unaanza nasi na utaenda kumaliza pamoja nasi. Tunaalika furaha iwe ndani ya hekalu lako siku ya leo, utuongoze kuanza na kumaliza. Asante kwa kuwa programu yetu Mungu wetu utaisimamia. Tunaomba na kuamini utatenda zaidi ya maombi yetu, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Enda wimbo wa msamaha namba 59, 59, wokovu, na tutakuwa wima. Yesu ninakutolea moyo na maisha yangu, niwe mfuasi wako, safi na mtakatifu. Mungu wangu, Mungu wangu, nitakase saa hii. Mungu, Mungu wangu, Mungu wangu, nitakase saa hii. E Mwokozi nitakase, unijaze pendo lako na maisha yangu yote yawe yako Bwana wangu. Mungu, Mungu wangu, Mungu wangu, nitakase saa hii. Mungu, Mungu wangu, Mungu wangu, nitakase saa hii. Ninataka kuheshimu wewe, wewe mkombozi mwema, nifanane nawe Yesu, katikati watu wa dunia. Mungu, Mungu wangu, Mungu wangu, nitakase saa hii. Mungu, Mungu wangu, Mungu wangu, nitakase saa hii. Nikikaa kimya kwako kama yule Mariamu, nifundishwe nawe Bwana, sitahangaika tena. Mungu, Mungu wangu, Mungu wangu, nitakase saa hii. Mungu, Mungu wangu, Mungu wangu, nitakase saa hii. Tawi lake mzabibu ulitunze na safisha, ili kwa uwezo wako litazaa matunda mengi. Mungu, Mungu wangu, Mungu wangu, Moja, mbili. Zaburi itatuongoza kwa maombi ya msamaha. Naranezerewe hamwe bambwira bati tugende tuje ku ngoro y'Uhoraho. Amen.
Nalifurahi waliponiambia, na twende nyumbani kwa Bwana. Amen.
Amen. Tutaenda kuomba msamaha, kila mmoja atajiombea msamaha. Mungu wetu mtakatifu, Mungu mwema, Mungu mkamilifu, Mungu ishie mahali pa kuinuka, Mungu siyetenda dhambi, Mungu siyebadilika, Mungu siye na deni ya mwanadamu, Mungu wa kweli, Mungu muumba wa mbingu na nchi, ndiye Mungu tunasimama mahali hapa kwenye madhabahu haya kukutangaza na kukutukuza. Hakuna Mungu mwingine kama wewe, Jehova Alfa na Omega. Sisi wanadamu ndio watenda dhambi katika kuwaza, katika kusema, kusengenya. Mawazo yetu, macho yetu yanatubeba mbali, miguu yetu inatubeba mbali, mikono yetu inagusa yasiyopendeza. Mfalme wa wafalme, midomo yetu imechafuka. Ndiyo maana kabla tuingie kwenye ibada yetu ya siku ya leo, tunaomba utusafishe na utuoshe na ututakase. Rehema zako zionekane juu ya kila mmoja, damu iliyomwagika msalabani kwa kila mmoja, hata mimi pia, watumishi wote, wachungaji wote, kanisa nzima, sisi sote Mfalme tunajiombea rehema na msamaha kwa makosa na dhambi kwa jina la Yesu Kristo. Baba na mama aliye hapa, binti na kijana walio hapa, sote tunaomba kusamehewa na wewe ili tukubaliwe kusimama Baba mahali patakatifu. Biblia ikasema, nilifurahia waliponiambia twende hekaluni mwa Bwana. Haleluya, asante Yesu. Baba, tunaomba utupe furaha ndani ya hekalu lako, mfalme wa wafalme, tupe kusahau yale yote yaliyokuwa mazito kwa maisha yetu, bali Mungu tupe furaha. Baba, tunaomba utupe furaha sababu umekubali kutusamehe. Neno lako linasema tukikiri kwa midomo yetu kwamba sisi si ni watenda maovu, sisi si watakatifu, inakupendeza kuliko kujitapa kwamba sisi ni watakatifu, kwamba tunamrudisha mwana wako msalabani. Baba, tunaomba utusamehe. Haleluya. Uko Mungu, uko Baba, walio mbali, walio karibu, tunaomba wasamehe. Wale ambao bado hawajafika, tunaomba wasamehe. Rehema zako ziwe pamoja nasi Baba, tukikubaliwa na wewe, tunaomba uje utawale mkutano wako, hema lako liwe juu yetu. Asante Mungu kwa kuwa utaendelea kutenda zaidi ya maombi yetu, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sote tuseme amen. Haleluya, kanisa la Bwana. Furaha ipo leo zaidi ya ile ya jana. Haleluya, tuko mbele za Bwana.
Turi imbere y'Imana.
Kwa hiyo lazima tufurahie wanapotuambia
Kuri ibyo dukeneye kunezerwa batubwiye
twende hekaluni mwa Bwana na tuonyeshe furaha.
tugende mu ngoro y'Imana natwerekane umunezero.
Kwa kusubiri wengine, tunaendelea na program.
Turindira turabandanya ni porogaramu.
Karibu waimbaji wa nyimbo za watu wote.
Kaze abaririmbyi ba Praise and Worship.
Taimba nyimbo ya wokovu namba 158.
Turaririmba indirimbo yo muri Wokovu 158.
Heri mtu anayeamini.
Mimi Mungu Baba na Yesu Mwokozi, heri mtu aifuataye njia nzuri iendayo mbinguni. Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi
40.
Nimero 40 muri wokovu kandi.
Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya.
Haleluya.
Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa.
Nimeokoka,
Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu
Mpangilio wa Zaburi
Wumvirije urutonde rwa Zaburi
na hizi nyimbo ambazo tumeimba ni kama kuna connection.
hamwe n'izi ndirimbo rugiye kuririmba, ni nk'uko hariho connection ziri connected.
Kwa hiyo acha bila kwenda mbali tumuite mchungaji Innocent akaribishe wageni.
Tutagiye kure, reka duhe kaze Pastor Innocent atwakirira abashyitsi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Asifiwe sana. Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Tunafika muda mzuri wa kukaribisha wageni,
Tugeze mu mwanya mwiza wo kwakira abashyitsi.
na mgeni yule ambaye ni mara yake ya kwanza kusanyika pamoja nasi.
Na abashyitsi ujya ari ubwa mbere akorana natwe.
Kama ni mara yako ya kwanza utasimama mahali uko,
Nimba ari ubwa mbere winjira ngaha cyangwa gukoranira hamwe natwe, turaguhaye ikaze
tuweze kukaribisha.
tukwakire.
Haleluya.
Amen.
Kama ni mara yako ya kwanza unakutanika pamoja nasi,
Nimba ari ubwa mbere ukorana hamwe natwe, turaguhaye ikaze wagaruke.
ama unakutanika na sisi katika chumba cha maombi,
Canke
leo tuko katika ibada, utasimama tukukaribishe.
nimba ari ubwa mbere winjira muri service hagati yacu, turaguhaye ikaze.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naona kweli tuna wageni,
Ndabona turafise abashitsi.
na nyumba hii ni nyumba ambayo inapenda wageni sana,
N'iyi nzu ni inzu ikunda abashitsi cyane, kuko n'abashitsi ni imigisha.
maana pia wageni ni baraka. Basi tuambia jina lako tu na mahali unatoka ili tuweze kukaribisha.
Uratubwira izina ryawe niyo wavuye kugira tukwakire.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Amen.
Ndiyo, kwa majina naitwa Tengeneza Debora Kashindi.
Ayo niyo mazina yanje.
Ninaishi Charlottesville, Virginia.
Mba muri Charlottesville.
Nilikuja kutembelea Mama Grace
Ndaje gutembera Mama Grace
kuanzia jana,
since yesterday.
na wale ambao walikuwa kwenye maombi tulikuwa pamoja.
Na abari mu masengesho yesterday twari kumwe.
Kwa hiyo nikaona kwa njia ya kuenda Charlottesville nipite tena hapa kwenye ibada.
Chambona mu nzira yo kugenda gusubira muhira kance kw'ikanisa.
Amen, amen.
Amen.
Amen. Nashukuru kuwa pamoja naye.
Amen. Amen.
Amen.
Ndavuga mu Cyongereza. Jewe nitwa, my name's Anna, and
Naitwa Anna.
I go to school in Illinois,
Nimetokea Illinois.
but my family lives in Columbia, Missouri.
Nyumbani kwetu ni Missouri.
And I came to visit my aunt.
Na nimekuja kutembelea auntie shangazi yangu.
Amen.
Amen.
Amen, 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 amen.
Naje nitwa Rodrigue.
Na mimi naitwa Eve.
Ngenda kw'ishuri muri Illinois na jewe.
Naenda shuleni Illinois.
Ndaje gutembera family.
Na nimekuja kutembelea familia yangu. Amen.
Amen, amen.
Amen. Auntie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, unajua wandugu wanatuambia anti, tulikuwa tujua anti ni nani.
Batubwiye auntie ariko twari tuzi auntie ninde.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuwakaribishe.
Tubakire.
1, 2, 3.
Karibu wandugu, na Mungu awabariki pamoja nasi. Amen.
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 Mnawezi kukaa.
Murashobora kwicara.
Acha nimkaribishe Nadia naye asalimie kanisa.
Reka mpe kaze Nadia nawe aramutse ishengero.
Ilikuwa siku mingi hatuko pamoja naye,
Hari haciye igihe kirekire tutari kumwe nawe.
na ninashukuru Mungu maana aliniahidi leo kuja kanisani na nilimuona.
Ndashimira Imana yuko uyu munsi yamubonye.
Nasema Mungu amubariki sana.
Imana imuhezagire.
Amen, amen.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen.
Tunataka kuendelea na ibada yetu.
Tugomba tubandanye na service yacu.
Wiki iliyopita tuliongea gisi watoto wanashindwa kujua familia.
Last week twaravuze ukuntu abana batamenya ifamiliye.
Huyu anti manake ni mamdogo wake.
Auntie bisobanura ni mama mdogo wiwe,
Kwa hiyo
mama mutonyi wiwe.
yule mama yake ya yule ndo mkubwa wa mke wangu.
So mama wiwe niwo mukuru wa umugore wanje.
Wao wanakaa kwenye masomo kwenye college huko kwenye wamesema,
Bene baba muri Illinois bari ku ishuri,
ila nyumbani kwao ni Missouri wote wawili.
ariko muhira iwabo ni muri Missouri bose babiri.
Na yule ni mjukuu kwetu sisi,
Na urya ni umwuzukuru kuri twe, ni umwana mukuru,
mtoto wa mkubwa yake, ni mtoto wa mtoto wa mkubwa wake na mke wangu.
ni umwana wa mukuru wa umugore wanjye.
Kwa hiyo tunaendelea na ibada.
Turabandanya na service,
Tunakaribisha tena waimbaji
turaha ikaze praise and worship
ili tuburudike,
kugira batu bahimbaze, tuhimbaze.
na tunasema karibu tena kwa yeyote anayetaka kumwimbia Mungu.
Na turaha ikaze uwo ari we wose agomba guhimbaza Imana.
Uruke
Utambe,
jinsi Mungu atakavyokuongoza.
utambe uko Imana ikuyobora.
Uko huru.
Feel free.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Tunafika muda wa kumwabudu Mungu. Nitahitaji usikie kumwabudu Mungu, maana wewe kuwa leo, siku ya leo ni neema ya Mungu.
Ndasaba wiyumve kuhimbaza Imana, kuko
Sio kusema sisi ni wazuri, sio kusema sisi ni wema, lakini ni upendo wa Mungu tu, si ndio kanisa?
si ukuvuga ngo twe turi beza canke turi beranda, ariko ni urukundo rw'Imana gusa.
Amen.
Jisikie kumwabudu Mungu, jisikie kumwambia Mungu wewe unastahili, jisikie kumwambia Mungu asante.
Wiyumve guhimbaza Imana, wiyumve kubwira Imana urakwiriye, wiyumve kubwira Imana urakoze.
Yahweh, Yahweh Salah, Yahweh Salah lolenge nayo, Salah lolenge nayo.
Yahweh, Yahweh Salah, Yahweh Salah, lolenge nayo Salah.
Oh Yahweh, Yahweh Salah, Yahweh Salah lolenge nayo, Salah lolenge nayo.
Haleluya. Bwana utende muujiza wako leo. Yahweh, Yahweh Salah, Yahweh Salah, lolenge nayo Salah. Haleluya. Bwana, tukukaribisha ndani mwako. Muda wako Bwana, utende muujiza wako kwa taifa lako Yesu. Haleluya.
Baba, inua moyo wangu, Ndiyo Bwana, inua moyo wako nisemezane na wewe Kristo. Baba, inua moyo wangu Yesu, semezane na wewe Bwana, tuko mbele zako Yesu, tunakuja kwako, maana ni wewe tu unaye maji matulivu, ni wewe tu unayeponya mioyo iliyovunjika. Bwana, twaja mbele zako mchana wa leo. Yesu wangu, bali mioyo yetu Bwana inyenyekee mbele zako, bali mioyo yetu Bwana ikuabudu, mioyo yetu ikutukuze, mioyo yetu iseme ni wewe tu Bwana unayestahili kutawala maisha yetu, unayestahili Bwana kutuongoza, unayestahili Mungu wa mbingu na nchi kukaa ndani ya maisha yetu. Bwana, twakukaribisha Bwana, twasema karibu, njoo utawale ndani ya maisha yetu, njoo utuongoze Mtakatifu. Hakuna mwingine Mungu tuliyemjua, hakuna Mungu mwingine tuliyemfahamu isipokuwa ni wewe peke yako Jehova, uliyeumba mbingu na nchi. Ni wewe ambaye mataifa yote Bwana yanakusanyika mbele zako, ili Bwana tukutukuze, ili Bwana tukuabudu, ili Bwana tukusifu, ili Bwana tushangilie furaha yako, ili Bwana tutangaze matendo makubwa yako ya ajabu kwetu. Yesu, tukaribie Bwana, tuko hapa Bwana, tuko hapa kama Musa na Israeli, eti hatutatoka hapa Bwana usipoenda pamoja nasi. Baba, tuko hapa, twahitaji uabudu pamoja nasi Bwana, ujitukuze pamoja nasi. Twakuhitaji ndani ya maisha yetu, twakuhitaji Bwana katika yote, tukuone wewe Mungu wetu. Yesu, tukaribie Bwana, utuponye Bwana, utuponye kama vile Daudi anasema, nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana, maana nyumbani mwa Bwana kuna furaha, nyumbani mwa Bwana kuna shangwe, nyumbani mwa Bwana kuna uponyaji, nyumbani mwa Bwana kuna matumaini, nyumbani mwa Bwana oh, kuna faraja ya ajabu. Yesu, twanguka mbele zako, tuinue utukufu wako Mungu, tushangilie upendo wako kwetu. Oh, nani kama na wewe Bwana, wewe uliye mwanzo na mwisho, wewe usiyefanana na kitu chochote, wewe usiyelinganishwa na kitu chochote. Ndiyo sababu Daudi akasema wewe ni ya Mungu ambaye ana mwanzo na mwisho, Mungu asiyeweza kulingana na kitu chochote. Wewe Bwana tuko tunatukuza, wewe Bwana tuko tunasifu, wewe Bwana tuko tunaabudu, wewe Bwana oh, tuko tunashangilia. Asante Baba yetu, asante kwa neema yako Mungu. Kubali kuanza pamoja na sisi katika mkutano. Bwana, ujifunue kwetu katika mkutano. Roho wako Mtakatifu aseme nasi katika mkutano. Bwana, twakuhitaji uonekane, hata tutakapomaliza twakuhitaji Bwana. Twaomba uwepo wa mbingu, presence ya mbingu Bwana ionekane mahali hapa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, jifunue, acha nyimbo Bwana tutakazoziimba Bwana zipate upako wako. Waimbaji watakapoimba nyimbo zako Bwana zipate tena kibali ndani ya mioyo yetu. E Mungu wa mbingu na nchi, neno lako Bwana litakaponenwa Baba lipate nafasi ndani ya mioyo yetu, maana Roho wako Mtakatifu anakaa na kutawala, anatengeneza mioyo yetu Baba iweze kupokea ujumbe kutoka kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, twakuhitaji, mioyo yetu Bwana ya kuhitaji.
Mioyo yetu Bwana ya kuhitaji. Ndio sababu imbaji anasema mioyo yetu twaleta mbele zako Bwana, maana mioyo yetu ya kuhitaji wewe, mioyo yetu ya kuhitaji wewe Bwana. Ndio sababu tunanyenyekea mbele zako, kama vile neno lako linasema, wanaokuabudu Bwana wakuabudu katika roho na kweli. Acha mioyo yetu Bwana ikuabudu Mungu, mioyo yetu ikutukuze Bwana. Asante Yesu, uko mwema Bwana. Twahitaji kuona uso wako mchana wa leo. Twahitaji Bwana kusikia sauti yako Baba, ukisema nasi Baba, useme na taifa lako ni kitu gani unachohitaji kwetu Bwana, useme nasi Mungu wetu. Bwana, twakukaribisha uonekane sasa ndani ya hema lako Mungu wetu. Oh, asante Baba yetu, na zaidi ya yote Bwana, mahitaji yetu twayaweka mbele zako. Kila mmoja wamjua, kila mmoja wamtambua Bwana, kila mmoja ana hitaji lake. Kuna yale mahitaji ambayo ni ya siri Bwana, yote twakukabidhi wewe. Uliye faraja, leta faraja Bwana, hata na nchi zetu zikumbuke Mungu wetu, maana ni huko tulitoka. Roho zitakuwa na amani tunaposikia kuna fujo, watu wanakufa wasiokuwa na hatia. Lakini Bwana utakapoponya nchi zetu, nasi Bwana tutashangilia. Asante Mungu wetu, neema yako Bwana ni kubwa kwetu. Asante kwa kuwa Bwana Baba ulipenda siku ya leo tena tuingie hekaluni mwako, nasi twasema tena sifa, utukufu, heshima ni vyako milele. Hakuna wezaye kugusa utukufu wako, bali utukufu kurudilia Bwana wa majeshi. Kwa jina la Yesu twaomba, amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe makosa yetu kama sisi nasi tuwasamehavyo wanaotukosea, na usitutie majaribuni, bali tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Shangilia Bwana, haleluya, haleluya.
Amen, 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 amen.
Na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nasikia furaha sana siku ya leo.
Ndumva umunezero mwinshi kuri uyu munsi, sinzi ibyo mvuga bishobora kuvuga.
Sijui niseme nini. Nasikia roho yangu iko sawa kabisa.
Ndumva mu mutima wanjye mfise amahoro.
Namshukuru Mungu sana.
Amen.
Nashukuru kwa yote inaendelea kunitokea ajili ya maisha yangu.
Ndashima Imana kuri byose bibandanya biba ku buzima bwanje, kuko ijambo ry'Imana rivuga mu ngorane, mu munezero, dushime Imana,
Kwa maana neno la Mungu linasema katika shida, katika furaha tumshukuru Mungu. Kwa maana kila kitu kinakuja ajili ya mpango wa Mungu.
kuko kila kintu kiza mu mupango w'Imana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninamshukuru Mungu tena kwa kumpeleka baba yetu mkubwa.
Ndashima Imana gutwara papa wacu mukuru.
Kwa maana namshukuru Mungu sana kwa yote imepitikana.
Ndashima Imana kuri byose byabaye.
Hakugonjwa muda mrefu sana.
Ntiyagwaye cyane,
Alikuwa alishajisikia afadhali.
yaratanguye kwiyumva neza buke buke,
Lakini kwa ghafla tu
ariko haheze akanya gato arapfa, urupfu ruramutwara.
kifo kikampeleka. Basi Mungu alimpenda kutuzidi
Ariko Imana yamukunze kuruta,
na hatungepangua mpango wa Mungu.
na ntushobora gupangurura imipango y'Imana.
Namshukuru Mungu sana kwa hili.
Kuri ibyo ndashima Imana.
Namshukuru Mungu sana kwa yote anaendelea kunitendea maisha yangu, kwa kunitumia wajakazi kutoka huku na kule,
Ndashima Imana kuri byose Imana ikora mu bugingo bwanje, kunungikira abakozi b'Imana kuva hirya
kwa kunitumia watu ambao wanapata nafasi ya kuniombea.
kunungikira abantu bashobora kunsengera.
Namshukuru Mungu sana.
Ndashima Imana cyane.
Mungu ananipenda kiasi ambacho sijui niseme nini.
Imana irankunda kuruta.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Acha utukufu mrudie tu Mungu.
Reka amashimwe n'impundu bisubire ku Mana. Amen.
Kumshukuru Mungu ni moja ya kitu ambacho kinamrudishia Mungu utukufu,
Gushima Imana ni kimwe mu bintu bisubiza impundu ku Mana,
na anaendelea kutenda zaidi
na Imana ikakibana ikora
ya vile sisi tunategemea.
ukuruta uko twiyumvira cyangwa
Asifiwe sana. Ndiyo, namshukuru Mungu.
Ndashima Imana.
Unaona vitu vya Mungu vinakuwa vya ajabu mpaka mtu anashindwa anzie wapi na ishie wapi.
Umuntu arabura aho atangurira n'aho ahereza.
Ya, namshukuru tu Mungu kwa uhai wangu
Ndashima Imana kuba ndiho
na vyote vyenye anaendelea kutenda katika maisha yangu.
n'ivyo Imana ibandanya ikora mu bugingo bwanje.
Amena.
Amen.
Lakini kabla sijaimba kawimbo kadogo ka shukrani,
Nararirimba akaririmbo gatoyi k'amashimwe.
niko na neno ndogo kwa ajili ya soliste.
Nari mfise ijambo ntonya kwa solist.
Sijui nani anapiga solo.
Oh, kwa akina solo, avuze solo.
Ya Mungu atakuinua sana.
Imana izokuduza hejuru cyane.
Atakufundisha a new way.
Azokwigisha iyindi nzira nyuwe,
Lakini umepewa kazi ya kufundisha wengine.
ariko wahaye akazi ko kwigisha abandi,
But you go very far.
ariko uzogenda